Mama, Mama Samia, moto moto moto, mama na upiga mwingi, miundombinu ya uhakika, huyo hapo Rais Samia, tunampenda.
Ngwada anaupiga mwingi. CCM oye! CCM safi! Kazi na utu. CCM oye! Ndugu zangu wananchi wa kata ya Mshindo, kwenye hii ilani iliyojaa maendeleo, ni kijitabu kidogo chenye peji chache, lakini kimebeba maendeleo makubwa katika kata ya Mshindo na jimbo la Iringa mjini. CCM oye! Ndugu zangu wana Mshindo, mnayemwona mbele yenu hapa, tunamkabidhi ilani hii tarehe 29 mtapoenda kumchagua kwa kishindo, atakwenda kutekeleza ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Ndugu yetu huyu Comrade Ibrahim Ngwada, nadhani mnamuona, kijana mahiri kabisa, ana mbambamba, maneno machache, kazi nyingi, ameonyesha kwa vitendo. Nani kama Ngwada? Nani kama Ngwada? Wanaosema Ngwada tarehe 29 wanampa kura, wanyoshe mikono. Ngwada safi! Basi Comrade Ngwada, kwa nafasi hii tunakupa dakika 10 ili uzungumze na wana Mshindo.
Kwanza naomba nitambue na nitoe shukrani kwa wagombea udiwani wenzangu ambao leo hii wamekuja kuungana na mimi pamoja na kakaangu Fadhili Fabian Ngajilo kwenye kata yetu hii ya Mshindo. Naomba nimtambue uwepo wa kaka yangu Mketo, namuona hapo. Naomba nitambue uwepo wa mdogo wangu Jaki, namuona. Naomba nitambue uwepo wa mdogo wangu Rahimu, namuona. Naomba nitambue uwepo wa kaka yangu Tadeusi Tenga, namuona. Naomba nitambue uwepo wa mdogo wangu Micharazo, namuona pia. Naomba nitambue uwepo wa kaka yangu rafiki yangu Likotiko Kenyatta. Huwa nasimama na nasema juu yanayohusu kata yangu kwa maana ya jimbo, lakini pia huwa nasema yanayomhusu kaka yangu Fadhili Fabian Ngajilo. Na kwa nini mimi huwa nasema? Kwa sababu mimi Fadhili Fabian Ngajilo namjua sana, nimeshinda naye sana, nimekaa naye sana, nitasema mwishoni. Kwa leo kwanza niwashukuru sana wanamshindo wenzangu kwa kunipa imani ya kwanza kwenye kura za maoni za ndani ya Chama cha Mapinduzi, kunifanya mimi kuwa mgombea pekee kwenye levo ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni heshima kubwa sana kwangu na ninawashukuruni sana. Lakini hata pale tulipokuja kwenye uchaguzi mkuu sasa, kwa maana ya ugombea, kwa maana ya uchaguzi mkuu, kwa maana ya serikali kuu, pia mliona nipite peke yangu na mkanipa heshima ya kufanya mimi kuwa mgombea pekee kwenye kata yetu ya Mshindo. Maana yake hakutokea yoyote yule kwenye kata hii wa kuja kupingana na mimi. Siamini ni kwa sababu ya ubora wangu, lakini ni kwa sababu ya heshima kubwa ambayo sisi wanamshindo tunapeana. Mshindo oye! Mshindo safi! Mshindo safi! Niseme kwa kweli ninawashukuruni sana. Ama kwa yale ambayo tumeyafanya kwenye kata yetu ya Mshindo, sina sababu ya kuwaeleza kwa kina, kwa sababu nyinyi mnafahamu. Tulipoingia madarakani katika msimu uliopita, tukiwa tumesimama hapa, tuliahidi mambo manne na yote tumeyatekeleza. Tuliahidi jambo la kwanza, tutahakikisha tunakuwa na barabara za lami kwenye kata yetu ya Mshindo. Leo hii ninapozungumza tunazo barabara mitaa yote isipokuwa mtaa mmoja. Nilisimama hapa nikasema kwamba katika kipindi cha miaka 5 tutahakikisha kwamba vijana, kina mama na walemavu wanapata mikopo. Tutaenda kusimamia kule halmashauri. Tumepambana, vijana wamepata mikopo, na kata yetu ya Mshindo ilikuwa kata ya kwanza kwa vijana kupata mikopo ya pikipiki.
Kwa kupambana pale halmashauri tulihakikisha vijana kadhaa wanapata mikopo ya pikipiki ili kuweza kujiajiri, mabinti wanapata mikopo ili kuweza kujiajiri, na tulifanya hivyo kwa sababu hiyo ilikuwa ahadi yetu. Lakini ndugu zangu, ahadi yangu nyingine itakumbuka kwamba niliahidi hapa kwamba tutahakikisha katika kipindi cha miaka 5 angalau majengo yetu ya kata ya Mshindo pamoja na majengo yaliyo karibuni mwa kata ya Mshindo yanaruhusiwa kukarabatiwa, kwa sababu sera inaagiza majengo haya yasijengwe nyumba za kawaida, tuhakikishe lazima yanajengwa gorofa, na hali za wanamshindo tunazijua. Tulikuwa tunazuiliwa hadi kukarabati vyoo, lakini leo mtaona hali ya majengo yetu ya kata ya Mshindo yamebadilika kwa kiwango kikubwa. Mshindo oye! Mshindo safi! Ndugu zangu, tuliahidi kwamba katika kipindi hichi tutahakikisha kwamba ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi ya kata ya Mshindo inakarabatiwa na inakuwa ofisi bora. Hatujakarabati, tumejenga ofisi nzuri ya kisasa ambayo ni ofisi ya mfano kwenye mkoa wetu wa Iringa. Iringa oye! Mshindo safi! Mshindo safi! Ndugu zangu, mnajua mengi ambayo tumeyafanya. Siwezi kuzungumza juu ya mambo yetu binafsi ambayo tumeyafanya. Siwezi kuzungumza juu ya masuala yetu wenyewe kama wanamshindo ambayo tunafanyiana, lakini itoshe kusema juu ya Mshindo niliyoahidi, nimeshirikiana na madiwani wenzangu pamoja na mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba tunayatekeleza. Iringa hoye! Iringa safi! Iringa safi! Sasa kwa sababu ya Mshindo nimeyasema yote. Kwa sababu ya Mshindo nimeyasema yote. Nilipokuwa natambulisha madiwani wa viti maalum, nilisahau kumsema dada yangu Dora Nziku. Ni mtu ambaye alikuwa ananipa msaada sana, yupo hapa. Dada Dora Nziku, nashukuru sana kukuona umekuja kwenye mkutano wangu wa kata ya Mshindo, mkutano wangu mimi na kaka yangu Ngajilo. Tunakushukuru sana. Sasa naomba niseme machache ambayo yanahusu mbunge kabla sijasema yanayomhusu rais. Lakini kabla ya kusema hayo, naona kwangu inaniwia na inaniambia kwamba ni heshima nikimwomba mzee Ngajilo, samahani mzee Fabian, naomba uje bwana. Iringa oye! Iringa safi! Wengi wengi hapa, naomba hebu nipe utulivu kidogo. Nipe utulivu kidogo. Iringa oye! Iringa safi! Hamasa safi! Nimemsimamisha kwa sababu ni mmoja kati ya wazee wetu hapa Mshindo. Sizungumzii kwanza Iringa, hapa Mshindo. Sisi wote ametulea hapa. Fadhili huyo amezaliwa mtaa huu. Nyumba iko mwisho pale, nyumba ya pili ya tatu kutoka mwisho ndio nyumbani kwa mzee, na Fadhili ametokana na kata hii hapa kwenye ardhi ya Mshindo. Kwa sasa mzee Fabian anakaa hapo Mivinjeni, lakini bado nyumba yake nyingine hii hapa. Kwa hiyo hakuna namna ya kukwepa kwamba mzee Ngajilo, mzee Fabian Ngajilo ni mwanamshindo, na sisi wote, nazungumzia mimi pamoja na Ngajilo, ametulea. Kwa hiyo niliona ni vizuri, kwa sababu huu ni mkutano wa nyumbani, katibu uniwie radhi angalau niweze mimi kumtambulisha mzee wetu, baba yetu mzee Ngajilo. Mzee wangu, sisi tunakushukuru, sisi ni matunda yako. Wakati Iringa oye! Iringa safi! Itoshe kusema huyu ni mzee wetu maarufu kama mzee kwa sisi, sisi kwa sisi. Ningependa angalau aseme tu Kamwene, najua tutafurahia jambo hilo. Baba, sisi tunakushukuru na najua una proud, una fly. Sehemu ya vijana wako, mmoja amesimama hapa, Kama diwani, mwingine kakaa kwenye kiti kule kama mgombea ubunge. Najua mnaona furaha na amani. Najua mzee wako, kaka yako, ndugu yako mzee Ali Ibrahim Ngwada naye angekuwepo hapo leo, mngekuwa mnaona raha kwa pamoja, si ndio bwana? Kwa hiyo mimi nimeona angalau huyu mzee pia naye atusalimie leo, kwa sababu ndio mkutano wa kwanza ambapo tupo kwenye kata yake. Karibu mzee Ngajilo.
Mwene CCM oye! Ngwada oye! Fadhili oye! Samia oye! Tiki kwa Samia, tiki kwa Fadhili, tiki kwa Ngwada. Anapendeza, apendeza. Haya, asante vijana wangu.
Asante sana. Wengi katika sisi hapa najua tunamfahamu Fadhili, alikuwa anaishi hapa Mshindo. Moja kati ya sifa yake Fadhili, hana ugomvi na mtu. Katika kipindi chote ambacho tumeishi pamoja, wanamshindo wa umri wangu, vijana wenzangu, mtakuwa mnakumbuka Fadhili alijikita kwenye masomo huko, alijikita kwenye dini, hakuwahi kugombana na mtu, na tumekuwa na ushirikiano mkubwa, tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye jimbo letu. Sasa niwaambie ndugu zangu, sisi wanamshindo, pamoja na kwamba huyu ni mgombea wa jimbo zima, lakini tumepata bahati kubwa kwa mara ya kwanza kumtoa mbunge, mgombea ubunge kwenye eneo letu, kwenye kata yetu. Na sisi Ngajilo tuseme kwa niaba haya wao wenzangu, tutashirikiana na wewe kwa kiwango kikubwa. Mimi binafsi natambua uwezo wako, nje ya tabia yako ya uungwana, nje ya tabia yako ya kushirikiana na watu, nje ya tabia yako ya kupenda maendeleo, lakini najua yale ambayo umeyafanya hapa kwenye jimbo la Iringa mjini. Naposimama hapa Ngajilo, ninakumbuka wakati huo tuko umoja wa vijana. Leo tumepata bahati, wewe ni mgombea ubunge, mimi mgombea udiwani, lakini kuna kipindi kiliwahi kupita, wewe ulikuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa mkoa wa Iringa, mimi nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa wilaya hii ya Iringa mjini. Kwa hiyo ni kwamba mambo tu yanaendelea kujirudia. Ngajilo, nakumbuka wakati tuko umoja wa vijana. Ndugu zangu, niwaambie Fadhili Fabian Ngajilo ni mtu ambaye anapenda maendeleo. Leo hii nasimama na wakumbusheni, kama mtakuwa mnakumbuka watu wenye umri wangu, wakati tuko umoja wa vijana wa CCM, kwa kuonyesha Fadhili anapenda ni kwa kiwango gani maendeleo. Kipindi kile mimi mwenyekiti wa umoja wa vijana, usafiri tuliokuwa nao kwenye umoja wa vijana wa CCM ilikuwa ni pikipiki. Wengi mtakuwa mnakumbuka Fadhili Fabian Ngajilo alipoingia kwa mara ya kwanza, alituita sisi wenzie, tukakaa pamoja, tukafikiria ya kufanya. Kwenye historia ndio ikaingia, tukaanza kuhangaika kupata magari chini ya uongozi wa Fadhili Fabian Ngajilo, na katika kipindi kile tukafanikiwa kwa pamoja kununua magari mawili. Hayo aliyafanya akiwa kwenye umoja wa vijana. Ngajilo oye! Ngajilo safi! Niwakumbusheni ndugu zangu wanamshindo, tunasema Fadhili Fabian Ngajilo kwa sababu nawakumbusha wakati wa umoja wa vijana. Sisi wote hapa tunafahamu pale Kitimoto, vibanda vile viko pale katikati. Uanzishwaji wa vibanda vile ilikuwa ni idea, mawazo na mipango ya Fadhili Fabian Ngajilo. Tulipofika tu akaanza kupigana kuhakikisha anarudisha viwanja vya umoja wa vijana, akafanya pilika kurudisha kiwanja kile, na hatimaye akaanzisha mradi wa mabanda ya biashara, na mpaka leo sasa tunapoongea unaona mabanda yale yapo na yanafanya kazi. Yale yalikuwa ni mawazo, mapendekezo na maamuzi ya vikao ambavyo Fadhili Fabian Ngajilo alivisimamia. Ngajilo safi! Ngajilo safi!
Ndugu zangu, kwa wale ambao wamenizidi sana umri, mtakumbuka tulikuwa na chuo cha Umoja wa Vijana kinaitwa Ihemi. Chuo kile kilifungwa miaka ya 87, lakini hakikufanya kazi katika kipindi chote hicho. Tulipoingia madarakani, Fadhili alitubeba akatuambia twende kule Ihemi, twende tukaangalie, akaanzisha mipango na sasa ni moja kati ya vyuo vikubwa na vizuri vya Chama cha Mapinduzi ambavyo vinafanya kazi. Chuo kile kilikuwa chuo kikubwa huko zamani, lakini kilipotea kufanya kazi. Tulipoingia pamoja na Ngajilo, Ngajilo akaleta mawazo na kuhakikisha kwamba chuo kile cha Ihemi kinaanza kufanya kazi, na leo napoongea chuo kile ni moja kati ya vyuo vikubwa Iringa. Iringa oye! Ngajilo safi! Ngajilo safi! Ndugu zangu, najaribu kusema huku naangalia muda kwa sababu leo naona muda nimekuwa nao mchache sana, lakini itoshe kusema ukiacha Ngajilo ni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa kwenye jimbo la Iringa mjini yako mambo mengi yaliyofanyika, na kwa bahati nzuri katika kipindi hicho ambacho Mama Samia anayafanya mambo haya kwenye jimbo hili, mimi nilikuwa diwani pale na wenzangu wakanipa imani ya kuwa mstahiki meya. Kwa hiyo kila mnachokiona mimi nilishiriki kukisimamia. Tumejenga uwanja wa ndege Nduli, tayari umeanza kufanya kazi, ni mapato kutoka serikali kuu ambapo Mheshimiwa Rais ametuletea. Hospitali ya mkoa imeboreshwa, ni Mheshimiwa Rais ametuletea pesa. Tumejenga zahanati za kutosha kwenye Iringa, kwenye eneo la Iringa, Mheshimiwa Rais ametuletea. Vituo vya afya vimeongezeka kutoka viwili sasa tunavyo 6, Mheshimiwa Rais ametuletea. Katika kipindi kifupi tumeongeza secondary school 5 kwenye jimbo letu la Iringa, Mheshimiwa Rais katoa hizo pesa. Tumeongeza shule za msingi 4 katika kipindi kifupi, Mheshimiwa Rais katuletea. Tumeongeza barabara zimekuwa nyingi kwenye jimbo letu la Iringa, Mheshimiwa Rais katuletea. Itoshe kusema kwamba ninaomba kura kwa ajili yangu siku ya tarehe 29 ili niwe diwani wa kata hii, lakini ninamwombea kura ndugu yangu kaka yangu Fadhili Fabian Ngajilo ili aweze kuwa mbunge wa jimbo hili la Iringa. Lakini ndugu zangu, tunajua maendeleo makubwa ambayo yamepigwa kwenye nchi yetu, na yote hayo yalikuwa yanaletwa chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini siwezi kuzungumza yote kwa leo. Ninawashukuruni sana sana wazazi wangu kwa upendo mkubwa ambao mmenionyesha mimi na mmeonyesha ndugu yangu Fadhili Ngajilo. Asanteni sana kwa kusikiliza.
CCM oye! Mshindo safi. Mgombea wetu tumemsikia. Wajibu wetu unapofika Oktoba tukapige kura za kutosha kwa ndugu yetu Ibrahim Ngwada katika kata hii ya Mshindo. Ngwada amemuinua mzee wetu, mzazi aliozaa kijana chema, mzee wetu Ngajilo. Tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema na maisha marefu. Lakini huyu Ngwada huyu mnamuona hapa anapendeza, anang'aa, mnamuona kama mtoto wa Kishombe hivi. Mnamuona ngesi, mnamuona huyu. Sasa hapa kuna anayesababisha mambo haya. Anamuondoa stress za nyumbani. Kuna mama watoto. CCM oye! Tumpigie makofi mama watoto. Sasa mama watoto, popote ulipo simama upunge mkono. Huyu ndio